Mo hawekezi vya kutosha kwenye timu. Jana nilikuwa naangalia mechi na mwenyekiti
Wanani wa timu gani sasa?
wa Simba Sports.
Kwa Simba wako salama lakini.
Dororo kweli kweli. Na moja kati ya kitu ambacho nimekitazama ni kwamba mashabiki wa Simba hata vibanda umiza hawajazi.
Acha bwana.
Nakwambia si utafiti ambao nimeufanya. Yaani usione dimba la Lake Tanganyika likujaa hadi vibanda umiza hakuna mashabiki.
Mashabiki wameisusia timu.
Sasa kumbe nini? Tutapita kulitazama hilo. Wekundu wa Msimbazi Simba kwa namna ambavyo ilivyo, wameondoshwa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua robo finali, lakini hapo jana wakaondoshwa na kikosi cha Mashujaa katika hatua 16 bora.
Kama sisi tu lazima tuwalalamikie viongozi, wanatakiwa kuboresha mbele na sio kuboresha tu hawa wabukujero, kutafuta wachezaji wa hela nyingi ili mradi tuvuke hii robo hatuitaki. Na tajiri Mo Dewji ajue tunatakiwa hapa tena, hatuna wabukujero, wavuke wa hela nyingi. Kwa hiyo waache ulaghai sasa, waende sokoni wasaji. Wana Simba ujue wanapenda sana Simba. Hamna klabu Tanzania yenye mashabiki yenye upendo na timu yao. Kiu yetu sisi ni klabu bingwa kufika mbali. Haiwezekani miaka 5 tunasuasua. Haiwezekani. Kwa hiyo wenye mamlaka, viongozi wetu wakae wajitathmini juu ya hili. Watapoteza hawa mashabiki tunaowahamasisha kila siku kuja uwanjani.
Sasa ndugu zangu, tumekamilika. Wabunge, heshima zenu waheshimiwa wabunge, mko vizuri wabunge wa michezo?
Tuko sawa sawa mwenyekiti.
Jeffrey Kamanda, vipi? Mbona kama umechoka kabisa, hutaki kusikia taarifa zozote za mnyama?
Hapana, mimi au mwingine?
Wewe si timu yako ya moyoni kabisa shehe.
Sasa kwa hiyo kama timu ya moyoni
Labda inakuumiza hata hutaki hata kuizungumzia.
Hapana, mimi sio hivyo.
Wilson John Oruma, vipi mzee wangu?
Mimi niko imara.
Kabisa eh?
Niko imara.
Sawa.
Niko imara.
Katika ushabiki wangu, role model wangu ni mashabiki wa Al Ahly na mashabiki wa Real Madrid. Hao ndo role model wangu katika ushabiki wa mpira.
Mashabiki wa Arsenal?
Yaani mashabiki wa Madrid na Ahly wao wenyewe huwa wanakwambia kwamba wanaanza kuwa criticize wachezaji wao wenyewe kabla hawaja criticize kocha au mtu mwingine, kwa sababu wewe ukienda kuchezea Real Madrid au ukienda kuchezea Ahly, yani ukipewa ile ofa lazima uende ukajiangalie, ukaangalia hata kwenye kioo ujiulize, mimi natosha kwenda Real Madrid pale? Mimi natosha kwenda Ahly pale?
Ujishtukie mwenyewe.
Kama utoshi unasema mapema kwamba Ili wimbi kubwa sana.
Unajipunguza.
Kwa hivyo hata nikiwa shabiki kama wa Simba na mimi na apply falsafa hiyo hiyo pia.
Sawa. Nina matumaini ndugu zangu mmejiandaa vya kutosha na mmeshajua tatizo la Simba ni nini. Je, ni mwekezaji tatizo la Simba? Je, ni bodi na mwenyekiti wa Simba? Je, tatizo la Simba ni kocha? Tatizo la Simba ni wachezaji? Ama tatizo la Simba ni mashabiki wenyewe? Ama tatizo ni sisi waandishi wa habari na wachambuzi? Ndugu yangu Kiluma, nani Ambokile?
Tunahusika vipi sisi sasa watangazaji hapo?
Labda tunaongea sana. Labda tunapiga maneno hadi tunampoteza Benchika kwenye kufundisha mpira.
Kila mmoja anatimiza majukumu yake. Si ndio? Sisi kazi yetu ni hii. Kazi ya management ya Simba wanaifahamu na kazi ya Benchika pia anaifahamu. Benchika kwangu mimi sioni kama ana tatizo.
Okay. Matola anasemaje kwa?
Yes, bado mbio wanazo za kuwania ubingwa mashindano mengine ambayo yapo kwa taarifa ambazo zilizopo. Kwa hivyo kwa tumsikie wamefeli wapi hapo jana.
Nafikiri ndani ya dakika 90 tulikuwa wazuri kuliko wao, hasa kipindi cha pili baada ya kuwa pungufu tumetengeneza nafasi, tumeshindwa kuzitumia. Nafikiri kama nilivyosema mwanzoni, uchovu umekuwa ni sehemu mbaya sana kwetu sisi. Tumekuja kwenye mitoa penalty hazina mwenyewe na tumeweza kutoka kwenye mashindano. Kwa hiyo yote kwa yote tunashukuru Mungu tumeweza kutoka katika mashindano haya. Tumeweza kudominate kipindi cha pili, tumetengeneza nafasi kama nilivyokuambia, lakini umalizaji wetu wachezaji wa mbele hawakuwa makini. Tumepata nafasi zaidi ya 3 au 4, Saido na goalkeeper, ukiangalia wachezaji walioingia, nafikiri kwamba tumezichezea nafasi na mwisho wa siku tumekuja kutolewa kwenye penalti. Tunapokea matokeo kama ambavyo yalivyo. Nafikiri bado ligi inaendelea, tutakaa chini na kuweza kuangalia jinsi gani kuweza kwenda kupambana katika ligi katika mashindano yaliyobaki.
Huyo ni Suleiman Matola, kocha msaidizi wa wekundu wa Msimbazi Simba, akielezea namna ambavyo mchezo alivyotazama, akiamini ndani ya dakika 90 Simba ilikuwa bora kuliko Mashujaa. Wilson John Oruma, kwa mara nyingine Simba ilikuwa bora pia dhidi ya Al Ahly, lakini wakatolewa. Jana Simba alikuwa bora kuliko Mashujaa, tena Mashujaa wakiwa pungufu, lakini bado Simba ameshindwa kuonesha makucha yake. Ama Simba wa mdoli huyu.
Ama Simba wa maonesho 88 na 77. Simba kashindwa kumuua Sokwe, atawezana na Chui kweli?
Kwanza ni kweli Simba ilikuwa bora sana jana.
Sasa ungekuwa bora ungetolewa.
Bora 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 sana. Hapana. Hapana.
Matola anasema alikuwa bora.
Kwa mtazamo wake nafikiri yeye kama coach, sio?
Okay.
Sometimes unamuelewa. Ni message ambayo nataka kuipeleka kwa mashabiki kwamba Simba wamekuwa bora, lakini kwa sisi ambao tulikuwa tunaangalia mechi kutokea mbali ambao hatukuwa Kigoma, tumii Simba haikuwa bora.
Haikuwa bora.
Na changamoto nyingi za Simba ambazo tumeziona jana ni changamoto nyingi ambazo tumeziona almost kwa msimu huu wote, sio? Yes, tumeshazungumza sana hapa kuhusiana na issue ya Simba kuto kutumia nafasi ambazo zinapatikana, conversion rate yao ya nafasi iko chini sana, na of course kuja kwenye hili jambo watu wanakwenda mbali zaidi kuzungumzia usajili na vitu kama hivyo, lakini the moment pia ambayo kwa sababu dakika 33 Mashujaa walipata kadi nyekundu, sio? Sasa baada ya pale binafsi pia nilitegemea kuona Simba ya tofauti, yani angalau plani inabadilika.
Uwanja utainama.
Yes, kwa sababu baada ya kadi nyekundu nafikiri Mashujaa walikwenda wengi zaidi nyuma ya mpira. So Simba again akaulizwa swali gumu kama ambalo ameulizwa kwenye mechi zote dhidi ya Ahly. Ahly hapa ametangulia kupata bao la mapema, wakaenda nyuma ya mpira. Kule wanaongoza bao moja kwa bila Cairo, wakaenda nyuma ya mpira. So Simba ameuliza swali kwamba wanao uwezo wa kuifungua timu ambayo kwa kiasi kikubwa watu 10, watu 9 wako nyuma ya mpira. Unao huo uwezo? Sawa. Kunayo structure ya kutosha kuweza kuibreak au kuweza kuivunja timu ambayo inazuia na watu 9 10 kwenye eneo lao la kujilinda. Sawa. Unao wachezaji ambao wana huo uwezo wa kuweza kuivunja timu ambayo imekaa nyuma kwa kiasi kikubwa sana. So kwa mimi hivyo vyote sikuviona. Sikuona wachezaji, lakini pia sikuona minzi kwa maana ya kimuundo. Nilichokuwa nakiona ni Simba tu ilikuwa inacheza kawaida. Yani ni kama hakuna kitu. Pasi pa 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 pa, ni kama zoezi slow.
Mazoezi
Sasa kwa timu ambayo imekaa nyuma tena kwa watu wengi, Abdeni unakwenda mnapasiana slow slow, mnaweza mkacheza miezi 4.
Kwamba
Yani kwa timu ambayo watu 10 wako nyuma ya mpira. Sawa? Wako wanazuia kwenye goli lao. Kama msipokuwa na quick passes, kubadilisha pasi kwa move kulia kushoto katikati, kulia kushoto katikati, ili kuweza kufungua hizo spaces na kwa spidi, mnaweza mkacheza miezi 5.
na kwa spidi.
bila kupata goli lolote.
Yes, kwa sababu unajua kila kitu kilikuwa kinatokea vile ambavyo Mashujaa walikuwa wao wanapenda. So ilikuwa ni rahisi hivyo kwa Mashujaa. So mimi anaponiambia Matola kwamba timu ilikuwa bora sana, dakika 33 Mashujaa
Imecheza vizuri. Wako pungufu na uwanja uinami.
wako pungufu, uje utuambie kwamba Simba ilikuwa bora. Na
Mimi wacha niondoke na hilo la kwamba Simba jana hata wangecheza miezi 5 kwa namna walivyokuwa wanacheza wasingepata goli lolote.
Hola.
Inasikitisha hii. Sasa lile swali lako kwa MC Paul kuhusiana na mchezo wa jana, huyu hapa MC Paul.
MC Paul.
Muulize sasa lile swali lako lilokuwa unanisumbua.
Swali gani wewe? Bwana Simba
Kwamba kwenye vibanda umiza Simba hawaonekani uwanjani, hawaonekani. Si ulikuwa unaniuliza mimi kwamba wameisusia timu?
Sasa hiyo inahusikaje na mchezo wa jana? Maana nilidhani bado tunaongelea mechi ya jana.
huyu nilikuwa nampa tu maelezo kwa kile ambacho nimekiona mimi. Lakini kwa MC Paul bwana, Simba shida ni quality, shida ni mbovu, Simba ni mbovu.
Nenda hivyo hivyo tu, ni mbovu au vipi?
Yes. Simba ni mbovu, quality au shida ni nini kwa Simba?
Kama ilivyo timu nyingine yote ya mpira wa miguu, Simba ina matatizo mengi. Bahati mbaya katika mchezo wa mpira wa miguu, kinachokuja kuonyesha dhahiri uhalisia wa ubovu katika mazingira yote ni ndani ya kiwanja.
Inawezekanika kwenye bench kuna shida mahali, inawezekanika kwenye fitness ya wachezaji hakuko vema, inawezekanika kwenye sajili hazikufanyika sahihi, lakini ndani ya kiwanja ndo taswira kamili tutakapoiona. Timu kama Simba Sports ambayo ina wachezaji zaidi ya 26 ambao kwa namna moja ama nyingine wamewahi kuitwa ni timu zao za taifa na kupata nafasi ya kucheza iwe mara moja ama mara kadhaa, lakini unapokwenda kwenye michezo mitatu mfululizo then kocha anabakia na lineup yenye muonekano ule ule kwa zaidi ya 80%. Ni dhahiri kwamba anaona kwamba kwenye kikosi chake hakuna quality toshelevu ambayo anaweza karotate wakaja wakampatia matokeo anayotaka. Ni game ambayo ilikuwa ni lazima mnyama apate matokeo. Ni game ambayo utakumbuka ukiondoa michuano mingine yote, ni almost mnyama alikuwa hana kitu kingine anachoweza kugain. Hata ligi kuu tunazungumzia kwamba kimahesabu bado anaweza kufikia, lakini kiuhalisia mtihani ni mgumu.
Yeah.
So akili ya mwalimu ikawa hii ni game ambayo lazima nishinde na kwenda mbele. So nini cha kufanya? Ana maintain the same watu almost 7 mpaka 8 ambao amewatumia kwenye mechi mbili kubwa za kimataifa back to back. Kwa nini asiwape rotation watu wengine kuja kumfanyia kazi yake? Kwa sababu haioni hiyo quality inaweza kaja kambeba. Maana yake kwamba kocha amekuja, inawezekana na mbinu sahihi, lakini watu mbadala wa kuja kumfanyia kazi yake anaikosa. Tazama mtu kama Mohamed Hussein Zimbwe jana, muda mwingi wa mchezo alikuwa ni kama vile focus yake ndani ya mchezo haipo, akili yake inataka kufanya jambo lakini mwili unakataa. Mara tatu ndani ya kipindi cha pili amepoteza mipira tena eneo ambalo sio la kawaida kwa kupoteza.
Okay.
Ni kawaida kwa beki labda anaenda kutoa cross ya mwisho akapoteza mpira, lakini ukipoteza mpira karibia eneo la katikati ya kiwanja, maana yake ni rahisi kwa mpinzani kukupora wewe mpira na kufikia eneo lako. So to me Simba Sports ina matatizo mengi, lakini quality ndogo ndani ya kikosi ndio inamlazimisha kocha kubakia na lineup ile ile.
Okay. Ndio changamoto.
Mwishoni mwa siku mechi ya tatu mfululizo mnyama anapokea kipigo.
Kwa hiyo tumeelewana, quality ni ndogo.
Quality ni ndogo.
Kamanda Jeffrey, umeziona Simba nyingi sana huko nyuma na mpaka hivi sasa ni mwandamizi katika soka Jeffrey Kamanda. Kwenye mbio za ubingwa Simba tuiweke ligi kuu soka Tanzania, maana ndio shindano pekee ambalo Simba inashiriki, pengine likija ligi ya Muungano ambayo huenda ikaanza mwezi huu kama sitokosea.
No, kimahesabu bado hapo. Of course nafasi ipo kwa sababu ukiangalia wanazidiwa sasa hivi na Yanga kwa point ngapi?
Okay. Takriban 6.
Na Simba wana mechi moja mkononi ambayo with the assumption kwamba wanashinda
Tarehe 13 na IF.
hizo ni point 3, lakini bado mechi ya dabi ipo ambayo suppose wakishinda, so mathematically nafasi ipo. Kiuhalisia kwa unaangalia
Tofauti point 5.
5, yes.
as it is tofauti ni point 5. Kwa hivyo wakitako kwa mfano game hiyo ya moja mkononi, maana yake ni gap ya point 2, sivyo?
Yes, point 5.
Yeah.
Kama wanashinda wanashinda kwenye dabi.
Labda tuwekane sawa
No.
Kwa IF kwanza.
hapa.
Mechi yao ya mkononi.
Mechi yao mkononi
Kamanda, Young Africans kacheza mechi 20 ana alama 52, wakati Simba kwenye nafasi ya tatu mechi 19 na alama 45. Tofauti ni alama 7.
Alama 7 eh?
Ina maana Simba kama akishinda mechi yake mkononi, gap litakuwa alama 4.
Yes, 7.
alama 4. Na akishinda kwa mfano dabi, akimfunga kwenye dabi, it goes down to one point ambayo hapo
1 point.
Kamanda, kabla ya dabi tarehe 13 Simba inacheza na IF.
tunakuwa na proper.
Yes.
Si ndio hiyo mechi mkononi tunaizungumzia au hatupo pamoja?
Yaani kabla ya dabi. Au sijakuelewa mimi?
Si ndio nasemaje?
Ndio mechi ya mkononi hiyo kabla ya dabi.
Simba na mechi moja mkononi.
Yaani akicheza na IF.
Okay.
Kwanza sio IF, ni Singida Black Leopard.
Bodi ya ligi imeandika IF.
Inaitwa Singida?
Singida Black Leopard.
Kamanda, endelea.
Sio Stars tena.
Of course
Shehe, hujamuona Leopard yule?
kiuhalisia uwezo kwa kuangalia mwelekeo wa mechi ya jana ulivyokwenda na ukawa very confident kwamba Simba ina uwezo wa kushinda mechi inayofuata regardless of the opponent.
Yeah.
Yeah.
Kwa sababu mind you jana alikuwa ni Mashujaa tu, hakuwa mtu mwingine yoyote. Na katika hali ya kawaida, nikijibu swali ambalo umewauliza hao wenzangu, maanake tunazungumzia mchezo kama ulivyokwenda.
Yeah. Bado tupo kwenye mchezo.
Unajua kwenye mpira huwezi kudefine ipi ni quality na ipi sio quality. The reality ni kwamba hizi timu wachezaji wanaocheza ligi kuu wana uwezo ambao hautofautiani sana, even hawa wanaocheza kwenye hizi timu kubwa, kwa maana kwamba Aziz Ki na Chama tofauti yao inaweza ikawa kwa wakati huo kwenye form kwamba huyu yuko on form, huyu hayuko on form, lakini class yao ni ile ile. What differentiates them ni mazingira ambayo wanafanyia kazi, kwa sababu kwenye football Unamprovidea mazingira mazuri ya kuperform mchezaji, kwa maana kwamba mshahara analipwa ndani ya muda, bonus unazoahidi analipwa and what not. Kocha naye ana provide the right environment, motivation iko, mbinu sahihi ziko, and maybe with a little bit of luck. Hivyo ndio vitu ambavyo vina constitute performance. Katika hali ya kawaida huwezi tu kurely kwamba bwana mimi nina quality alafu ikatosha. Wilson mshabiki wa Arsenal anaweza unaweza ukalielezea hilo kwa maana kwamba Pierre-Emerick Aubameyang is a quality player.
Yep.
Sawa.
Yep.
Granit Xhaka is a quality player.
Yes.
Sawa. Lakini sasa shida ya Pierre-Emerick Aubameyang kwa wakati husika ilikuwa discipline. Kocha akamuondoa akaleta mtu ambaye ana discipline, kina Gabriel Jesus, umeelewa? Lakini sio issue ya quality, kwa sababu Pierre-Emerick Aubameyang alikoenda ameendelea kuwa katika ubora wake ule ule tuliouona alienda Barcelona.
Sasa kwa Simba kina nani ambao wako hivyo?
Tutafika. So unapozungumzia quality, sawa, Babacar Sarr is quality, huyu Fabrice Ngoma is quality, Willy Essomba Onana is quality, lakini sasa hii quality ya Willy Essomba Onana unaiandalia mazingira yapi ya kufanya vizuri? Kwa sababu at the end of the day mchezaji sio by default tu kwamba kama unavyonunua gari unajua unanunua gari utalifanyia service uende sheli and then hilo gari litaenda. Kwa hivyo hawa wachezaji wa Simba, MC Paul ni kama alinifilisi maoni hapa wakati alipokuwa anazungumzia issue ya lineup kuwa repeated. Mimi nimekuwa nazungumza time and time again kwamba Simba ni kama wana reward mediocrity. Una perform vibaya leo, unajua kwamba utakuwa kikosini kesho. Sawa. Ukiangalia goli ambalo Simba wamefungwa kwenye mechi ya jana na Mashujaa, and then ukaja kuangalia na penalties zilizokuwa zinapigwa, zilizofungwa na zilizokoswa, kuna common denominator ambayo inatokea hapa.
Yeah.
Kila kitu kinafanywa tu casual. Angalia mpira wa kona ule. Kwanza the way wachezaji walivyojipanga tu kwenye kudefend ile kona. It was a poor setup. Angalia Dennis Kibu na Che Malone Fondoh hawamkabi mtu yoyote, wameshonana wao wenyewe.
Kibu Dennis na Che Malone wameenda kugombea mpira mmoja.
Babacar Sarr na nani na mwenzie Ngoma kwenye far post huku wameshonana wenyewe, anakuja mtu ambaye is significantly shorter than them.
Na Ngoma Fabrice.
Anafunga pale, ndio mtu anashtuka, he, hapa sasa.
Lusajo kumbe alikuwepo hapa.
Katika hali ya kawaida unamlaumu nani? Kocha kwamba kumpa motivation sahihi huyu mchezaji ama mchezaji mwenyewe? Kwa sababu at the end of the day we need to cut these coaches some slack kwamba yeye kuna mahali ambako kazi yake inaishia, na pale ndani ya uwanja ni wewe mwenyewe mchezaji kujipambania. Lakini eneo la kocha ambalo lipo, kama wachezaji hawa hawa next game wataanza, then kocha naye ni tatizo, unless labda is doing this in protest kwamba bana mimi sina wengine ndio hao hao. Lakini what's the biggest message ifike siku basi atupangie under 20 kwamba bwana hawa under 20 najua watazidiwa experience, watazidiwa nini, lakini watanipa honest genuine performance.
Ngoja tuwaone na wao.
Sawa, watajituma.
Kwa uchache tu Jeff, kwa uchache, kwa dakika.
So what I'm trying to say ni kwamba performance ya Simba inaathiriwa na vitu vingi. Wachezaji hawana motivation, mbinu ambazo tunaziona, kwa sababu katika hali ya kawaida timu kama Simba haiwezi ku afford hata kama inacheza na Mashujaa kukaba zonally. Inapigwa kona, yani hii ni timu ambayo inapitia matatizo. Unahakikisha kwamba the basics of the game baada ya mechi ngumu ambazo umefungwa hapa ndio kitu ambacho unakifanya ili upate matokeo. Sawa. Sasa kama wachezaji wenyewe they play with no agency. Saido anakosa nafasi hapa Dar dhidi ya Ahli, anakosa nafasi Cairo dhidi ya Ahli, alafu anaanza tena kwenye game inayofuata.
Ndo motivation unaoizungumzia.
Sasa Jeff, benchi kuna nani Jeff?
Haiwezi, hii timu haiwezi kuperform.
Sawa Jeff, hapo nishajua tatizo,
No, benchi wapo
Tanzania. Furaha yangu ni jambo la msingi.
tutaanza na kocha hapo.
Furaha ni muhimu sana bwana, mzee wa Jambia bwana.
Kabisa.
Ndio,
Lazima ufurahi.
Sasa
kama furaha ni jambo la msingi, lakini unyamani leo sio Eid el-Fitr, unajua eh?
hivi sio
Nyamani ni nini?
Kwa nini isiwe bwana? Na mapema leo wachezaji na viongozi wameenda msikitini pale Kigoma kuswali sala ya Idi Shiwa.
Labda wanaweza kaenda kimwili, lakini kiroho no, unajua, let's be honest.
kiroho wako Lake Tanganyika.
Jana mimi bwana, kuna watu wa Simba ambao nilikuwa nao, nilikuwa naangalia nao mechi ile. Yes.
Sisi tuko nao mtaani wengi sana.
Na no, sio wa mtaani, ni Watu wenye nafasi zao tu si kubwa, si
Wewe nafasi zao.
Familia.
familia. Na bana, matokeo yanawaumiza sana watu, wasikudanganye mtu. Yani unajua mimi kwa nafasi yangu napaswa kuwa niko katikati, yani niko neutral. Sio, niko neutral.
Kwa kama unafariji hapo.
Sasa wewe unakuwa neutral, lakini unajua unakuta mwanao ni Simba au huyo mtu ambaye nilikuwa naangalia naye mechi ni Simba.
Ndio Lia lia.
Kwa hiyo unakuta huzuni yake inakuwa huzuni yako.
Unakuta ndo bosi ananunua vinywaji
Umeelewa? Yaani unakuta huzuni yake yeye inakuwa
ya kwako.
Okay.
huzuni yako. Na of course niseme mtu fulani. Jana nilikuwa naangalia mechi na mwenyekiti.
Wanani wa timu gani sasa?
Mwenyekiti wa Simba Sports.
Mwenyekiti akuwa Kigoma kumbe.
Kwa Kigoma, alikuwa mjini.
Okay.
Yes, jana nilikuwa naangalia naye mechi.
Basi kumbe tatizo lianzia hapo. Anasikitika, naumia.
Mwenyekiti anasemaje?
Yani ndio hicho ambacho nakwambia.
Yeah.
Yani hali yake ambayo alikuwa nayo wakati ule akawa ameniambukiza na mimi.
Yaani wote mkaanza hivi.
Yani hali ilikuwa ni ya simanzi.
Sasa wewe ulikuwa unamhurumia mnyama au huruma yako ikawa juu ya mwenyekiti?
Umeelewa? Huruma yangu ilikuwa juu ya mwenyekiti kwa sababu unajua timu ikishakuwa kama hivi, kwa sababu tunaona mara nyingi yani kwamba timu ikifanya vibaya ni timu ya Mangungu, ikifanya vizuri inakuwa ni timu ya Mo.
Ya wanachama. Ya mo, okay, yeah.
Unaelewa?
Ndio.
Sasa hiyo Mangungu mara nyingi anakutana nao sana. Sana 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 sana.
Mfano kama hii ya Mangungu sasa.
So kama sasa hivi timu hii imeondolewa kwenye mashindano inakuwa timu ya Mangungu.
Ya Mangungu mtupu.
Umeelewa? Kwa hiyo jana sasa umwangalia alikuwa kwenye hali tete.
Hali sio shwari.
Na kwa hiyo matokeo ya timu kwa ujumla wake kusema kweli yanaumiza watu. Na pale mwanzoni hapa kamanda alikuwa amegusia kuhusiana na kitu cha, amezungumza kuhusiana na
Mediocrity.
mediocrity. Yani kama ushindani dhaifu. Sio, umeelewa? Na ushindani dhaifu of course kwenye timu unaletwa na vitu vingi sana. Yani kwa nini Simba imekuwa hivi ilivyo hivi sasa? Basically tumekuwa tukizungumza kwamba ili timu kuweza kufanya vizuri kuna sehemu tatu ambazo zinapaswa kufanya kazi vizuri.
Ndio.
Sio?
Ndio.
Tunaanza kwenye eneo la management.
Sawa.
Tunakuja kwenye eneo la wachezaji.
Ndio.
Ndio.
Alafu tunakuja kwenye eneo la technical bench.
Kwa benchi.
Yes, hiyo ni mihimili mitatu muhimu ambayo ili timu kufanya vizuri na yenyewe inapaswa kufanya kazi sawa
Mitatu.
Vizuri.
sawa. Unaelewa? So ukiangalia Simba, of course kwanza kuna changamoto hiyo ya kwenye management. Sawa. Nafikiri hapa tumeshazungumza sana kuhusiana na issue ya Mo juzi hapa tulikuwa na issue yake. Tumezungumza sana kwamba he's not ni management hiyo kwamba Mo hawekezi vya kutosha kwenye timu.
Ni management huko sasa.
Kitu ambacho mimi nimekifanyia research kinaonesha anaweka pesa Huruma.
Na
Yaani awekeze kivipi yani?
hapana, pengine umefanya utafiti wako kwenye source ambayo yes, sio sahihi.
Sio sahihi. Naiamini.
Yeah.
Yaani awekeze kivipi Mo?
Mimi naambiwa
Ila haweki pesa ya kutosha.
Ila kwa kuwa mzee wangu upo karibu zaidi na mwenyekiti pale, source yako is much credible.
Yes, ndo maana namwambia kijana wangu farasi wa vita.
Sasa mbona mwenyekiti asemi
Hii source ya karibu na mwenyekiti.
Ndo maana namwambia kijana wangu farasi wa vita.
ya Huruma ni ya karibu na mwenyekiti.
Ewa, mwenyekiti.
Sosi ya kwangu mimi ipo karibu na bodi na mwekezaji pia.
Na mwekezaji.
Sasa wewe chanzo chako hatuwezi kukiamini kwa sababu wewe mwenyekiti mwenyewe kuna vitu
Yani so, ngoja.
kamanda?
anazungumza huwa sio vya kuamini. Kwa mfano alivyoongea kwenye televisheni huko kwamba kainunua klabu alimpa nani hela?
Watu wa Simba wameshikilia hapo tu. Mtu anateleza shehe.
Okay, anateleza eh?
Anateleza.
Sawa, nitakurudisha.
Anateleza kwenye nini?
Wakati alipoahidi habari za Washington DC
Yaani
Yani kwamba si timu imepata partner huko Washington DC.
ile nayo aliteleza au sio? Na ganda la ndizi au nani mapovu?
Sasa kama okay.
Mipango na taratibu za visa zinabadilika
Mimi si wewe ndo
Kuna wakati tuliwahi kusikia pre-season Ureno au nilisikia peke yangu?
kamanda.
Huruma nani?
Yeah, ni kweli, ni kweli, ni kweli. Ni kweli.
Sio?
Ni kweli.
Sio Simba imeenda Ureno hivi karibu?
Yeah.
Kwani Mo hakuwahi kuipeleka Simba nje ya nchi kufanya mazoezi au ni haya tu ambayo ameshindikana?
Maziku sikiliza. Wewe umeoa juzi hapa.
Yeah.
Sawa. Haiwezekani wewe mkeo labda akuulize kitu ambacho wewe ulimuongopea, alafu umwambie unajua mke wangu wakati kabla hatujaoana nilikuwa sikudanganyi. Kwa hiyo it doesn't make sense.
Sawa? Ndo wewe umesema chanzo chako ni karibu na mwenyekiti. Kwa hiyo na mimi ni mifano nimekutolea, investor nimekutolea kuonyesha kwanza sometimes hicho chanzo
No. Angoja kwanza, yani chanzo iko chanzo chako kiko karibu na mwenyekiti wa bodi au wewe ndo karibu na mwenyekiti wa bodi?
haimaanishi chochote, kwa sababu huyo mwenyekiti wa bodi kuna vitu keshai kuzungumza havijatimia mpaka leo, zaidi ya kimoja.
Huyu yuko kwa Mangungu, wewe uko kwa nani?
Sasa mtu wa kumwamini,
Lakini hata Mangungu pamoja na Try kuna vitu ashawahi kuvizungumza na havijatimia ndani ya Simba. Kwani wao si ndio walisema wanaingia madarakani kwa ajili ya kuifunga moja ndio Traore kuifunga Yanga, kaifunga mara ngapi toka ingie?
Na kuleta makombe.
Kwani hajaifunga?
Na kuleta makombe, makombe mangapi ameingia Simba chini ya Mangungu na Try?
Kwani Yanga kwani hawajafunga Yanga?
Mara moja kwenye ngapi sasa? Mfunge kila siku kama ndo ndoto.
Kwa hiyo mwapangia.
Aha.
Kwa hiyo mwapangia idadi kwa sababu wao walisema wataifunga Yanga.
Kumbe Mangungu na Try hawapangiwi.
Na wameifunga.
Mnyama akamnyoa Yanga mara mbili nafikiri.
Hivi hebu tujiulize kitu kimoja. Kwa nini
Eh?
Kuna ile mechi ya Ngao Yanga kafa, kuna ile mechi ya Kibu Mkandaji pia Yanga alikufa 2-0.
Sasa si ndo mueleze kijana wako.
MC?
Ndo nakuongezea nyama hapo shehe wangu.
Mueleze kijana wako.
Au taki upakuliwe.
Unasikia MC, hebu turudi nyuma kidogo. Kwa nini Nkwabi alibwaga manyanga? Kwa sababu Simba ni timu ya wanachama na Mangungu ni amechaguliwa na wanachama.
Ndio. Ndio.
Kwa nini anungunikia ndani
Nani sana unukia ndani?
Mangungu?
Mangungu na Try.
Wewe chanzo chako sababu bosi atoe hela afanye uwekezaji.
Ngoja, ngoja, ngoja. Yani inawezekana, sawa. Inawezekana hizo sio taarifa ambazo ananipa Mangungu, sababu unajua sisi tulivyo, sawa. Tuna source nyingi sana.
Sources ziko nyingi.
Yes, yani una source nyingi sana kutoka kwa watu wa Simba, kutoka kwa watu wa Yanga. Si umeelewa? So inawezekana hiyo ikawa ni one off. Sio? Sasa wewe unataka aje lesi atoke mbele aseme kwamba Mo haweki pesa. No, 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 no.
Kwanza mchakato umekamilika.
Taarifa tunazosema ni kwamba
Mchakato umekamilika hujakamilika?
mchakato bado hujakamilika.
Na unakomishwa na hao hao
Mchakato bado hujakamilika.
Sasa kwa nini tunaweza kumwataki fulani atoe hela wakati mchakato hujakamilika?
wakati mchakato wenyewe hamjamkamilishia.
Mchakato bado haujakamilika, lakini tayari Mo ameshachukua 49% ya share.
Ndio.
Kwa sababu mchakato kukamilika ni process. Si umeelewa? So hii process ya Mo yeye kuchukua 49% ya share ni issue ambayo imekwisha kukamilika.
Sasa kama ameshachukua utaratibu wa kuweza kufanya investment ukoje sasa?
Na
Maana kama ameshachukua, maana yake inabidi aanze kufuata utaratibu wa kimakubaliano.
Na kuna wakati Mo alisema wanaokwamisha swala la mchakato wapo ndani ya klabu ya Simba
Na ndio maana mimi nikasema, je, Mo ni mfadhili au ni mdhamini au mwekezaji?
lakini hajawahi kuwataja hata siku moja.
Kwa sababu haya yanayozungumzwa ni kama Mo ni mfadhili. Unaanza kunungunika fulani atoe hela.
wakati anakufadhili.
Sasa yupo kwenye utaratibu wa kiuwekezaji, ni wajibu wake kuweka hela, si ndio?
Sawa, bwana michezo unasemaje kwenye hili?
Au inakuwaje?
Njoo kwenye kurasa zetu za Instagram tudunde pamoja
Na boss
no, nilikuwa naendelea kwamba nilikuwa nimetaja maeneo matatu ambayo yanaweza kufanya timu iwe na mafanikio au isiwe na
pia.
isiwe na mafanikio
mafanikio. Yes, nimetaja hizo nguzo tatu.
Mihimili hiyo,
Yes, mihimili hiyo nimetaja eneo la management, wachezaji pamoja na technical bench.
technical bench.
So nikawa nimeanza udhaifu wa management kwa sasa kwa Simba.
Ndio.
Na nikasema tulianza pale kwenye eneo la mwekezaji. Sawa, kwamba mwekezaji hainjecti pesa ya kutosha kwenye timu. Sio? Nao tunazungumza kwamba anatoa 2.4 billion. Sawa. 2.4 billion ni kutokana na ile 20B ambayo ameweka, ambayo kimsingi ile ni pesa ya Simba. Sio? Kwa sababu yes anamiliki 49% ya Simba.
Yeah.
Sasa 49% ya Simba ndio inatoa 2.4 B, ambayo kimsingi hii ni hela ya Simba. Yaani kwa mfano utoe pesa mfuko wa shati hii uweke kwenye
Uweke huko upande mwingine.
utoe huku uweke huku.
Yes.
Si kama nimeeleweka.
Lete maneno.
So hapo ndo tumezungumza kwamba mwekezaji he's not doing enough kuinject pesa kwenye timu.
Sawa.
Sawa. Tunazo stories nyingi kuhusiana na idadi ya bonuses ambazo wameziahidi, sawa, na hajatoa mpaka leo.
Bonus yeah. Na hajatoa mpaka leo. Bosi pasua kichwa.
So unaelewa? So we all know hata ukiwa ndani kwenye familia unamwahidi mtoto bwana, ukipata A nitakupa hiki, utapata hiki, alafu mwisho siku hautekelezi.
Ndio. Ndio. Au nikirudi huku.
So unaelewa? So hiyo Inachangia yale mazingira. Pale mwanzoni kabisa kamanda alikuwa amezungumzia tofauti ya mchezaji kulingana na mazingira.
Yeah. Yeah.
Yaani mchezaji ana operate kwenye mazingira yapi? Na sometimes mazingira, mtu mwingine ambaye hajui mpira anaona kama ni kitu kidogo sana kina play part kwenye mafanikio ya mchezaji au mafanikio ya timu. Lakini mazingira ni kitu kikubwa mno.
Yeah.
Umeelewa? So tumezungumza hiyo issue ya uwekezaji wa mwekezaji kwenye timu kwamba ni mdogo, lakini eneo lingine ambalo unagusa management hawajawa wakatili vya kutosha
Yeah. Kwa nani sasa?
kwa kuitengeneza timu kwa ujumla.
Ah, okay.
Sawa.
Sawa.
Na hawajawa wakatili vya kutosha kwa sababu mimi nimeshazungumza mara nyingi kwamba kuna wachezaji ambao wanaona time yao ya kuitumikia Simba Sports imeshafika ukomo.
Tangu mwaka jana nakumbuka ulisema
Yes, yani hawana kitu cha kuadi zaidi. Yani kile walichotoa ndo kimefika mwishoni.
maji ya jioni.
Sio, umeelewa? Sio kwamba hawa wachezaji ni wabaya. Sio wabaya. Sio. Nimetaja the likes ya Chama Clatous.
Yeah.
Ni mchezaji mzuri sana, lakini alichokwisha kukitoa Simba hawezi tena.
Kimetosha.
Yani kuna huwa tunasema kuna kwenye michezo unasikia kwamba, na hii ni terminology wanaitumia sana Marekani, kwa mfano kwenye NBA, kwamba so and so player has a ceiling, kwamba yani hiki alichotuonyesha bado anaweza kugrow zaidi ya hapo.
Yes. Yeah.
Mwingine kama hivyo anavyosema kwamba sawa ni mchezaji mzuri, lakini zaidi ya hivi hawezi tena kwenda zaidi ya hapo. Na maybe hapo alipofikia kafikia 85, wewe unahitaji 90, na yeye hawezi tena kufika kwenye 90, atachezea hapo hapo tu 80, 85, maybe inaweza ikaenda 87.5, lakini haitofika 90. So you have a choice to make kwamba je, huyu mchezaji naendelea kumtumia as my primary
Yaani unamtegemea
yani ndo namtegemea kwenye kila kitu, ama hiki anachonipa naweza nikamreplace na mtu mwingine kwenye ile eneo, alafu yeye akaendelea kunipa kwamba
Bandika bandua.
kwa profile.
kama asiponipa zaidi ya hapo siumii.
Yes, kwa profile hii. Kwa mfano, ngoja ngoja mfano.
Na Simba ina sio Chama peke yake, unaweza ukamtaja hapo Chama, unaweza ukamtaja hapo Saido, unaweza ukamtaja Shabalala, unaweza ukamtaja
Yes, Chama, Saido, Shaba, Kapombe.
Kapombe.
Mzamiru, Kapombe.
So umeelewa?
Mzamiru Yasini.
Yes, hawa ni wachezaji ambao wameshatoa vya kutosha Simba. Umeelewa? Wanahitaji mazingira mapya. Sawa, wanahitaji challenge mpya, wanahitaji motivation mpya.
Yani umeona kwa mfano
Umeelewa?
hawezi kukupa kitu tena consistently.
Kile kile inakuwa.
Umeona kwa mfano Mohamed Hussein Tshabalala amerudi kwenye form sasa hivi vizuri, lakini hakuanza msimu hivi vizuri.
Yeah.
Sawa.
Sawa, umemwona Kapombe kwa mfano sasa hivi hayuko vizuri, maybe atamaliza msimu vizuri na ukawa convinced kwamba huyu mtu mimi naanza naye msimu ujao.
Yes.
Kwa hiyo inakuwa ni cycle ile ile ya kushindwa, na kosa kubwa
Kwa sasa kwa
Labda nikichipu in hapo kamanda, nafikiri kwa mnyama Simba kama ulivyosema kuna jopo la wachezaji ambao kwa misimu minne ama mitano kuna level walioifikisha mnyama iwe mahali hapo.
ambalo Simba wanalifanya,
Sasa shauku ya mashabiki na sisi tunaoifuatilia Simba kwa karibu iende maili kadhaa mbele zaidi ya hapa ilipo. Kama kila mwaka unapoingia unasema mpango wao kwenda nusu finali, basi waachane na hawa wachezaji, wakubaliane kwamba hii ni kaliba ya robo finali.
Tunawashukuru.
Yaani hapa hakuna anachoweza kukufanyia miujiza yote ya kuingia finali au kuchukua ubingwa wa Champions League.
Yani mfano mwepesi ni hivi MC Paul, mfano mwepesi ni hivi.
Kama kuna quality mpya ya kuisogeza Simba ije on top of this
Yani mfano mwepesi ni hivi. Yani kwamba yani inawezekana unatumia njia ile ile kila siku kusolve tatizo, afu unategemea majibu tofauti.
kusolve tatizo.
Na hilo ndio tatizo la management sasa pale kwenye bodi na watu wake kina Mangungu wao.
Umeelewa? Yes, yani kwamba yes, kwamba hawa hawajawa wakatili vya kutosha kufanya refreshment ya hii timu. Tunaona kwa mfano Jonas Mkude. Jonas Mkude ameonekana kama ni surplus kwenye Costa Simba. Sawa? Lakini juzi hapa tulikuwa tunamsifia kwenye mechi ya Mamelodi home and away, performance ambayo ameileta.
Mamelodi.
So pengine Mkude angeendelea kuwa Simba, performance kama ile
Simba.
sema lakini ukimtaja huyo huyo, ni mechi zipi zingine amesifiwa kwa performance?
isingeweza kuonekana.
Kwa hivyo you get no, si ndo nasema kwamba kama tulichosema saa zile kwamba you have a player ambaye ni mzuri kikawaida, lakini hawezi kukupa consistently.
Acheze kwa sababu ya Aucho, unajua, yeah. Yeah.
Yani anaweza akakaa miezi mitatu akakupa Mechi tatu mbili nne nzuri and then akarudi.
Yeah. Yani homa, yani performance homa ya vipindi.
Umeelewa? Kwa sababu let's face it, Mkude sio key player ndani ya Yanga.
Yes.
Alikuja kwenye zile mechi mbili, did a job na maisha ya kawaida yatarudi. Sio kwamba atategemewa kwamba from there on.
Hawezi kumtegemea Yesu.
Umeelewa?
Yeah.
Lakini Yanga hamtegemei Mkude, specialist wa ile nafasi ni Aucho.
Ni ile hoja yako ya mwanzo.
Huyu yeye ameingia tu hapo momentarily.
Yeah.
Hoja yake ya mwanzo nzuri.
So the likes of hawa kama kina Mkude, Simba wanao wengi na ndio watu wanategemewa mpaka leo, kwa sababu katika hali ya kawaida huwezi kusema kwamba angalia lineup hii iliyoanza jana.
Huh?
Sawa. Rudi kwenye lineup ya mechi ya Ahli. Rudi kwenye lineup ya mechi ya Ahli ya nyumbani. Rudi kwenye lineup ya mechi ya mwisho ambapo Simba walicheza domestically. Rudi all the way kwenye mechi ya nani, kwenye mechi ya dhidi ya Prisons ile waliofungwa.
Dhidi ya Mashujaa wenyewe hao.
Utagundua kitu kimoja. A lot of these players wana perform average. Sawa, na wanarudi kwenye lineup. Sawa. Katika hali ya kawaida baada ya jana ulitegemea kwamba lineup inayofuata ya mechi itabadilika, angalau tuone watu ambao unaona kabisa kwamba kocha is fed up, anataka kuona kitu cha tofauti, lakini haitokuwa hivyo, I can guarantee you.
Mwanzo ulizungumza kwamba ni sikukuu lakini si shwari kwa watu wa Simba, na mzee wa Jambia akakazia.
Yeah. Kwa watu wa Simba.
Sijajua anamaanisha nini. Na jana alikuwa na mtu mzito sana na akakazia.
Sawa. Hoja yako nini hapo?
Bwana sawa.
Hoja yako ni nini hapo?
Nitakuja kukuambia hapo baadaye. Si bado mujibu wa maelezo ya mihimili mitatu ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba, mzee wa Jambia alikuwa anaelezea muhimili ambao umefeli namba 1, management.
Kwa mimi
Ndio.
Sasa tunakwenda kwenye muhimili mwingine, si ndio?
Yes. Eneo ambalo linafuata of course ni eneo la wachezaji.
Wa Simba.
Yes, wachezaji wa Simba.
Kina Baba Kasa, sijui Baba Kasa.
Yeah, kwa sababu
Babacar Sarr bwana.
Nakumbuka mzee wangu nani Mwina Kaduguda.
Mwina Kaduguda.
Yeye anamuita Baba Kasa.
Baba Kasa eh.
Baba Kasa. Yes.
Ila Mwina
Naona wachezaji na wenyewe wana share yao ya lawama.
Ndio.
Yes, kwa sababu tunaweza kuzungumza tunavyotaka kwamba Simba ni mbovu, Simba ina kosi kibovu, lakini sasa hiyo Simba mbovu ndio ishinde kumfunga hata Mashujaa.
Hata Mashujaa rafiki yangu
wewe Mashujaa unamchukuliaje?
Tena Mashujaa yani tangu dakika 33 wako pungufu.
yuko pungufu.
Yani sawa hiyo timu ni mbovu. Si umeelewa?
Kwani unaiona Mashujaa ni daraja la mbali sana kutoka ubora wa Simba ulipo?
Mbona tudharau?
Yes, daraja la mbali.
Kumbuka mwezi uliopita watatu hapa Chamazi Stadium ilimlazimu mpaka mshabiki atoke jukwani kwenda kwenye lango la Mashujaa, ndo mnyama akapata ushindi.
Ndio. La Mashujaa.
Kwa hiyo shabiki ndio aliosaidia Simba kushinda, sio?
Kwani wewe Mashujaa sio unatuchukuliaje?
Umeelewa?
Yeah.
Yani Mashujaa ni Mashujaa, wako nafasi ambayo wako kwenye msimamo wa ligi, ni timu mpya imepanda daraja, wako pungufu tangu dakika 33. Yani kikosi cha Simba hata kwa mfano jana lese labda kingeanza Mwenda, lese Mwenda Duchu, Hussein Kazi,
Ndio. Ndio.
Kenny
Kenneth, sio?
Karabaka,
Yes, Karabaka, Edwin Barua, Chasambi,
Chasambi, yes.
Kiungo Punda.
Kiungo Punda ndio.
yes, Mzamiru. Yani hiyo ni timu
Abdallah Hamisi. Abdallah Hamisi yule.
yes, Abdalla Hamisi,
Yeah.
Hata Miquissone tunamweka kwenye grupu hili hili.
Luis. Yani bado hiyo ni timu ambayo inatosha kabisa kumfunga Mashujaa.
Hussein Kazi.
Unajua, yani kwa sababu ingekuwa tunasema Simba ni mbovu kwa sababu imetolewa na Ahli, yani hapo tunaweza tukaelewa sawa kwamba kweli Simba hii ni mbovu kwa sababu imetolewa na Ahli.
Nimetoa bingwa mtetezi.
Lakini sasa Simba ni mbovu, imeshindwa kumfunga Mashujaa. Kwa hiyo na wachezaji na wenyewe hawawezi kujificha tu kwenye kivuli cha kwamba viongozi ni wabovu na nini, na wenyewe walipaswa kuchukua majukumu kwamba bana regardless ya kila kitu, kisa hii hawa si Mashujaa.
Management.
Na Simba msimu huu kwani tumebakisha kombe gani la kupigania? Kwa sababu kwa mfano ukiangalia kwenye ligi, taji kugombania ligi kuu haipo kwenye mikono ya Simba.
Na?
Yaani taji la ligi kuu ni kwa ajili ya Yanga wenyewe walipoteze.
Ndio.
Si ndio hali ilivyo?
Ili ubingwa asichukue Yanga, ni Yanga mwenyewe kutotaka huo ubingwa.
Yaani ni Yanga mwenyewe kutotaka huo ubingwa. Ndio inabidi, yes, ndio inabidi Simba atachukua huo ubingwa.
Kwamba sitaki msimu.
Sio? Simba ameshatolewa kwenye Champions League.
Yeah.
Sio? Haya. Kwa hiyo shindano pekee ambalo lilikuwa limebakia kwa Simba ni FA na mechi ya Yanga.
Ni FA.
Ambao ni shindano jingine.
Na mechi Yanga kufanya.
Yaani kuifunga Yanga?
Yani sasa kuifunga Yanga kuifunga Yanga ni kombe shehe.
Nani kakwambia?
Sawa, umeeleka vizuri, umeeleka vizuri Ruma.
Kwa hiyo sasa hivi washatoka kwenye kombe la FA.
FA
Kwa hiyo mechi peke yake msimu huu, yani kombe peke yake msimu huu ambao kwa mnyama iliyobakia ni kumfunga Yanga tarehe 20.
Ndio.
wiki ijayo.
Basi.
Yani unajua mnyama anaibuka tarehe 20 anamkalangiza Yanga Afrika.
Ndio.
Huku tunaweza kusahau kidogo.
Bwana, tatizo ni nini ndugu yangu pale Msimbazi? Paul Eusebius.
Moja kwa moja mimi naenda kwenye management. Wao ndio wanahusika moja kwa moja. Watamtupia lawama mwekezaji na nani? Sasa kuna haja gani ya wewe kuwa kiongozi kama naye pia ni mtupa lawama sasa na mtu mwingine tu anayekaa kijiweni?
Shehe mwekezaji ni management sio?
Kama yes, kama hao waliopo ndani ya management wanashindwa kuwajibishana, then tofauti ya wewe ambaye ni mwenyekiti wa bodi au mwenyekiti wa wanachama na mshabiki mwingine wa kawaida ni upi?
Huyu usimtoe hapo.
Kwa sababu katiba inaeleza wazi kwamba huyu mwekezaji wajibu wake ni huu, na akishindwa kutimiza achukuliwe hatua hizi hapa.
Ndio.
Kwa nini tunakuja kwenye malalamiko badala ya utendaji? So imani yangu ni kwamba ndani ya management ya Simba ndio sehemu ya kwanza kuangusha project nzima ya mnyama kwenda mbele. Leo tutazungumzia wachezaji, quality imekuwa ndogo, kocha hana squad pana kufanya rotation nzuri, lakini ukiangalia majority ya wachezaji ambao wamesajiliwa msimu huu wamekuja kwa pesa kubwa kweli kweli ndani ya Simba Sports.
Hakuna motivation si nini.
Wachezaji wameletwa kwa gharama kubwa. Mtu kama Baba Karesa kutoka Monastir amekuja kwa pesa kubwa, lakini ni wachezaji ambao wanakuja tayari ni kama vile waandamizi
Baba Kasa kaja kwa pesa kubwa.
kubwa kweli kweli. Mtu kama Fabrice Ngoma amekuja tayari almost ameshafanya kila kitu kwenye soka la Afrika kwa uwezo wake. Kwa nini scouting ya Simba isiende kuwaleta wachezaji ambao watakao kuja ndani ya klabu wana quality ya juu, lakini wana njaa ya kutaka kuprove kitu ndani ya klabu na kwa ajili ya heshima ya majina yao? Wachezaji ambao wanajua kwamba wakifanya vizuri na mnyama wanaweza kupata masoko makubwa, lakini hata pia nafasi ya kuitwa kwenye timu zao za taifa. Achana na wachezaji ambao tayari ni veteran players. Wana kocha mzuri ndani ya kikosi na wanamlipa pesa nyingi, kwa sababu kati ya makocha ukizungumzia 10 bora makocha wa daraja la juu barani Afrika hivi sasa
Benchikha yuko.
utamtaja Benchikha, lakini kikosi alichokuwa nacho kinashindwa kumpatia hiyo quality. Na nani ambao wanatakiwa kufanya hilo jambo la kuleta quality ndani ya kikosi? Ni hawa viongozi. Kama pesa nyingi inatumika kwenye kuwaleta wachezaji ambao ni veteran players, wamecheza AS Vita, wamecheza Berkane, wamecheza Raja Casablanca, kwa nini hiyo pesa isifanye scouting ya maana? Kwa nini kusiwe na kurugenzi ya ufundi ambayo ripoti yake ndio inayotumika kwenye kuleta wachezaji proper wanaweza kusogeza mbele ndoto za mnyama? Mnyama ambaye tunamzungumzia hapa tangu 2018 anapiga mark time kwenye robo finali za vilabu barani Afrika, yuko mahali pale pale, hasogei mbele. Kwa nini leo hii Simba imefikia mafanikio yale yale ambayo inafikia miaka mitatu minne nyuma, lakini watu wanalalamika?
Ndio maana wanamuita Mwakarobo eh? Acho Unakiona kwenye hili sakata la Simba.
Nimeelewa. TikTok.
Simba imekuwa mbovu, haivutii kabisa.
Yes.
Mimi niseme kitu kimoja Mbokile na ndugu yangu Paul Eusebius binafsi, na utatoa maoni yako.
Sema, lete maneno.
Mimi shida kote kuna shida, lakini shida yangu wale wa katikati. Mimi shida yangu sio mwekezaji. Kama huyu ambaye kateuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi na huyu ambaye ni mwenyekiti wa Simba, ili uoneshe ule mwenyekiti, tafuteni, pambaneni, sio mnadeka kama watoto kila kitu timu ikiumba mwekezaji, mwekezaji.
Ndio.
Na maana bila mwekezaji timu haiendi. Fanyeni maisha bila mwekezaji. Sawa, mwekezaji labda anasumbua kwenye shida yake, lakini mbona basi, mbona Yanga inasajili wachezaji po, sio kwa pesa kubwa, ila wana quality kwa pesa hizo hizo ndogo ndogo. Basi wawe na jicho la kutazama wachezaji. Pesa hamna, basi tumieni akili za kuifanya Simba ipate matokeo. Ingieni huko wenzenu wanachokifanya. Mwekezaji kuna muda tunamuonea bwana.
Maana ukienda kwenye vyanzo mbalimbali vya kutoa tathmini ya thamani za wachezaji na vikosi, kikosi cha Simba kina thamani zaidi ya mara 4 ya kikosi cha Young Africans.
Kubwa sasa.
Kwa hiyo watu wanalipwa mishahara mikubwa, watu wanakuja kwa signing fee kubwa, lakini kwa nini washindwa kuprovide kile ambacho kinaonekana upande wa pili kinaleta ubora? Ndio hiyo shida inakuja ndani ya hiyo management. Kuna watu hapo katikati wanafanya hizo sajili kubwa kwa maslahi ya nani? Kuna watu hapo ndani ya klabu muda mrefu hawana matokeo mazuri, hawakupi results, wanapoteza nafasi za kufunga, wanalipwa mishahara mikubwa.
Unanielewa sasa?
Kwa nini wasije vijana wanaweza kulipwa mishahara nafuu wakafanyia klabu mambo makubwa?
Tatizo sio mwekezaji, ndio yale kina Pacome.
Yaani wewe unaamini
Nikupe siri, inatajwa Pacome na Yao waliletwa kwanza Simba, scout aliwaleta, viongozi wakasema Yao tuna mabeki watatu wa kulia, hatumuhitaji. Pacome hatumfahamu, hana jina hilo. Sisi tunataka wachezaji wenye majina. Kashushwa ngoma.
Sasa wajua Ngoma ni mtu mzima, si ndio?
Wewe nenda moja moja kwenye pointi yako, unataka uniingize mkenge, sawa?
Mimi sitaki kuamini kwamba wachezaji wa Yanga hawana thamani ya kifedha kubwa kama wa Simba. Yaani ninachokiamini mimi kwenye African Classic Player na cutting edge ya wachezaji wa Young Africans, yao bado ni kinda tu.
Bwana, simu yako tunaisubiria mwanamichezo kupitia 0744937397. Tutaipokea hapa na tutazungumza moja kwa moja kupata maoni yako kwa kila ambacho tunakizungumza hivi sasa. Mimi nadhani tutoke kwa Simba huko. Young Africans.
She, la kumaliza, Simba ina changamoto nyingi.
Tupe.
Nyingi tu. Management ndio ya kwanza. Lakini Benchikha nilisema tangu jana, yeye ni kocha mkubwa sana barani Afrika. Na siku ambayo anatua nchini Tanzania nikasema, je, Simba inakuja kushusha CV ya Benchikha au kuipandisha kulingana na quality ya wachezaji waliokuwa nao? Si ndio msemo zangu?
Nakuelewa.
Quality ya wachezaji wa Simba hata kama wana migogoro wao wenyewe, lakini bado ni ndogo. Hata kama ingekuwa kuna motivation ya pesa. Mimi ndio nakwambia ndogo quality. Amini ninachokwambia shaka.
Pesa hamna, basi tumieni akili, hata akili nazo.
Kwa sababu angalia yao msimu uliopita ASEC alikuwa amefika katika hatua gani na mashindano?
Alifika hatua ya nusu finali ya kombe la shirikisho.
Nusu finali Pacome Zouzoua.
Naam, alikuwa sehemu ya kikosi.
Umeelewa vizuri eh? Wametua huku.
Ninyi mnahangaika.
Sio, unaelewa vizuri? Yaani ile quality ya Aubin Kramo ile Simba ilibidi waje kama wale hata sita.
Haya,
Ingefika mbali. Na ukileta wachezaji wenye quality Maziku, huwezi kufeli. Msimu ambao Yanga wameleta wachezaji 6 au 7 wa kigeni kulingana na klasi zilizokuwa nazo, wengi tuliamini kwamba hii timu itafeli kwa sababu wachezaji hawajuani. Si ndio?
Ndio.
Player make system babu.
Jambo moja la muhimu sana kabla hatujaufunga msimu wa kwanza unaozungumzia mnyama, tuwape pongezi zao Mashujaa.
Msimu wa kwanza Yes.
Ndani ya mechi zao mbili back to back, unajua wao wamecheza dhidi ya mnyama back to back. Tangu wamecheza mechi dhidi ya mnyama hapa Azam Complex walikuwa na mechi nyingine, lakini katika mechi zote mbili chini ya kocha Abdalla Baresi wameonyesha uwezo mzuri sana.
Yes. Tuwape heshima yao bwana.
Kucheza zaidi ya dakika 45 dhidi ya timu kama Simba Sports, then kuweza kulinda kile ambacho ulikuwa unakitaka kwenye mchezo sio jambo jepesi. Discipline ya hali ya juu. Ni dhahiri kocha kuitwa Baresi kwa bahati mbaya, mfano wa Franco Baresi yule Muitaliano mtaalamu kabisa wa Catenaccio, sanaa ya ulinzi. So credit to hao, credit to mwenyekiti Meja Mgaya, wamefanya kazi kubwa sana na ndoto yao kuweza kupata chochote cha kuonyesha.